Bwana we, kwani nimefanya nini? Eh? Mimi kwani niliua? Mbona unakuwa unanikimbiza kiasi hiko? Kwani shida iko? Niache bwana. Yaani umenikimbiza muda wote huu kama vile nimeua. Eh? Huko gerezani mnanipeleka nikafanye nini? Hapi sina makosa. Yule mzee alijiteka mwenyewe akaamua kujiachia kwa sababu alikuwa hanipendi mimi. Hapi ndio maana akasema kwamba mimi nimemteka, lakini mimi sijamteka sehemu yoyote. Nataka nipumzike bwana.
Yaani wewe unataka unifunge mimi jela. Hivi jela kabisa naingia kwa sababu yako. Utaenda kufia jela wewe. Na hayo maneno unayozungumza hapa, utaenda kuongelea kule kituo cha polisi. Usinipigie kelele tena hata siku moja wewe. Umesikia? Kidogo kibarua changu kiote nyasi kwa sababu yako. Hivyo mwenda wazimu ni tena, nitakukata mbao. Nitakukata mbao na hauna kitu chochote cha kunifanya. Umeninyanyasa na kunitesa sana. Yaani kazi yangu ilikuwa iishe tu hivyo. Unafikiri mimi ningekubali kweli kazi yangu iishe hivyo? Ndio maana nimekutafuta nikakutoa kule kwenye machimbo. Yaani serikali na mkono mrefu, unajificha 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 nini? Ulikuwa unamtakia nini yule mzee? Ulikuwa unataka kumpaka? Ama yule mzee ulikuwa unataka kufanya naye nini? Ama kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kumfanya yule mzee? Ama ulikuwa umezidiwa? Ulikuwa unataka sasa umchukue yule mzee awe mume wako kwa sababu umesikia yule mzee ana mali. Yaani nyinyi wanawake wa sasa, angalia sasa unaenda kunyea ndoo. Na utakunya kwenye ndoo mpaka.
Sikiliza nikuambie, mimi yule mzee sikumteka. Aliyekwambia mimi nimemteka yule mzee nani? Kithibitisho gani ambacho uko nacho kwamba mimi Happy nilimteka yule mzee? Mbona polisi nyinyi ni wanyanyasaji kiasi hiki? Mimi nilimteka yule mzee? Nilimtekea wapi? Unavyoniona mimi naweza nikamteka yule mzee? Eh? Nikuulize tu kaka yangu, mimi ni mwanamke, sina nguvu za kumteka yule mzee. Yule mzee ni baba mkwe wangu na ninamheshimu na kumpenda pia.
Hayo maneno utaenda kueleza kule kituo cha polisi. Waacha kunipigia mimi kelele kama mbayuwayo. Hapa nilikuwa narinda kibarua changu kwa sababu bosi wangu alitaka nitupe ndani kwa sababu ya wewe tu. Wakati wewe tu ni dakika moja kukukamata mwanamke mwanamke. Nyinyi ndo majambazi wenyewe. Hebu twende huko. Tena tembea miguu, uchanganye miguu haraka haraka kama ulivyokuwa na mbio za kukimbia. Mama yangu, umeamkaje? Umeshaamka mapema yote hii mama, kama kawaida yako. Haujaacha kuamka mapema. Ulale sasa, umekuwa mtu mzima, usingizi uishe. Unawahi sana kuamka. Anyway, nilikuwa nakwambia mama, mimi natoka, naenda ofisini mara moja. Nimepigiwa simu, najua tokea muda wa harusi tumeenda honeymoon, sijafika ofisini. Kwa hiyo sijajua maendeleo ya ofisini yako vipi. Kwa hiyo mama yangu, nimemwacha Andrea amelala. Ngoja mimi nikarekebishe mambo ofisini, nitawahi kurudi. Sijui leo mtapika nini mama yangu, manake nimemwachia Andrea hela mezani, ataenda kununua vitu ili we usisumbuke, ukae upumzike, mje mpike. Ila we utamwambia sasa unataka kula nini. Sawa mama? Mama yangu, mbona umekasirika namna hiyo? Unajua sipendi kukuona ukiwa hivyo. Mama.
Niko tu sawa baba. Umesema pesa umemwachia Andrea, si ndio? Pesa ulikuwa unaniachia mimi mama yako, naenda kununua vitu. Sasa hivi umemwachia Andrea, si ndo mke wako? Haya, yeye ataamua ni nini ambacho tunakula hapa nyumbani, kwa sababu ndo mke wako, mimi ni mama yako. Haya mwanangu, uende ufike salama, tena uwai, usichelewe. Unajua hiyo kampuni ikianguka na sisi tumeanguka. Usisahau hilo baba. Haya, ukafanye kazi sasa. Mimi nitamsubiri huyo mke wako mpaka atakapoamua kuamka, kwa sababu wasichana wa siku hizi jamani, wanalala. Badala angeamka sasa hivi. Sisi tulivyoolewa zamani tulikuwa tunafanya kazi kama punda, yaani saa 10 umeshaamka kitambo, unakaribia kumaliza, lakini yeye amelala. Haya baba, amelala. Sawa, hakuna shida baba, wewe nenda tu kazini. Huku nyumbani amani itakuwepo tu nyingi tu ya kutosha.
Mama, na wewe nakuachia pesa nyingine. Ukitaka kitu chochote chakula utakwenda kununua. Pesa nimemwachia kwa sababu sitaki mamangu ukazunguke zunguke, ukabebe mavifurushi huko, wakati sasa hivi nina mke. Mke ndo ambaye atafanya hiyo kazi, sio wewe mama yangu. Kwa hiyo mama yangu, pesa nitakuachia. Ngoja kwanza niingie chumbani nitoke. Unataka shilingi ngapi mama? Niambie, unataka kula nini? Unataka kwenda wapi?
Unajua wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu sana, na najua kwamba ni mbali ambapo tumetoka. Siwezi kukusahau mama yangu, wewe una thamani kubwa sana katika maisha yangu, na ndio maana nimemleta mke wangu aje amuone mama yangu, amtunze mama yangu kwa wakati huu ambao tuko hapa nyumbani. Mama, sasa hivi umekuwa mtu mzima, ni jukumu langu kukutunza.
Lari, una maneno matamu mwanangu. Hey, jamani, Lari, hayo yote unaniambia mimi mama yako, yaani unanidanganya danganya kwa maneno, si ndio? Haya kijana wangu, Mimi ukiniachia hapo hata kalaki tu katakuwa umenisaidia, nitakula chochote ninachokitaka mwanangu. Kwani huyo mke wako umemwachia shilingi ngapi? Ili usikute tunafilisi kampuni eh? Ha? Unaweza ukakuta unanipa mamako kalaki, kule umeacha shilingi milioni wakati kampuni ni mimi pia nimechangia ikafika hapo ilipo. Lari baba, Lari baba. Unakuwa unatakiwa umpe hela ndogo ndogo. Unajua hao watu wao hawajazoea kushika hela nyingi. Ukimpatia hela nyingi utakuwa umeharibu kabisa kwa mikono yako. Umempa shilingi ngapi?
Mama yangu, mbona wivu hivyo? Nimempa shilingi 30,000. 30,000 inatosha kwa vitu ambavyo anaenda kununua, kwa sababu kila kitu cha muhimu kipo. Hiyo ambayo anaenda kununua ni vitu tu vile vya kujazia jazia. Haya, nitakuachia hiyo laki ambayo umesema, hakuna shida.
He? Nilikuja dukani hapa, nimekuja kununua vitu ndugu yangu. Nikiangalia huku dukani na dukani, mbona bei zenu bei za ghali eh? Sisi tumezoea zetu viduka vya uswahilini, mambo ni mukide mukide, yaani vitu bei rahisi kama vitu gani huku? Kwani nyie mwauza nini? Hivyo vitu ndani vinajifanya vyenyewe. Nikinunua mafuta hapa, hayo mafuta kwa bei hiyo hapo, ina maana hayo mafuta yanaenda kujipika yenyewe, yanatafuta mpaka na chakula cha kupika. Maanake sielewi. Eh? Ama ndo mambo ya supermarket tena, ndo bei ziko juu, mnatuuzia sijui hewa ambayo tunavuta humu ndani, hewa yenyewe sasa, hewa ya maisi sijui hewa ya mafeni sijui na vitu gani ndo ambavyo mnatuuzia. Hebu niambie wewe, unakaa huku dukani kila wakati, eti mwauza nini huku? Maanake Fatuma Kibadule nimeingia huku kaka yangu, vitu bei ya ghali, nakwambia hela niliyokuwa nayo yani nanunua kitu kimoja tu, wakati uswahilini hapa nabeba tenga tenga, yani najitwisha tenga hapa, naondoka na kimbia, nikifika nyumbani wanasema huyu mwanamke katoka kweli, katoka sokoni. Hapa nini? Eti mwauza nini? Ah.
He? Dada, ndo mara ya kwanza kuja maduka kama haya? Hizi ndo bei zetu bwana wewe. Kama wataka uswahilini, siuende uswahilini kwako huko. Mbona una kazi ya kunipigisha kelele hapa? Eh? Hizi ndo bei za hapa bwana. Na bei za hapa tayari zimeshabandikwa kabisa. Ukileta twapitisha kwenye mashine pale, twakupa mzigo wako. Sasa wewe wataka nini kingine? Na risiti twakupatia. Eh? Kama una hela ya kuja supermarket dada, si uende huko unakwendaga? Mbona unakuja kunipigisha kelele hapa? Eh? Wakati wewe mwenyewe hujiwezi. Unakuja kwenye maduka ya wadosi eh? Unakuja kuangalia angalia labda utambulia wadosi. Nyinyi si ndo wale wasichana wale wa mjini wale mambo mengi eh? Manake ulivyokaa kaa tu umekaa mambo mengi. Ehe, umekuja kufanyeje? Wataka nini? Na kama kuna kitu ambacho umekiona hapa hakipo cha kwako, si uondoke sasa. Mbona wanishughulisha mpaka wateja wengine waje wanikute wafikiri kwamba mie sasa mkorofi.
He? Kwani kaka vipi? Wadada gani? Niliwahi kukuuzia kakangu? He? Yaani wewe hata kama ningekuwa nauza, nisingekukuuzia. Kwa sababu sura yako yenyewe ilivyokukaa kama boliboli. Unajua boliboli wewe? Sikiliza sasa nikwambie, Fatuma Kibadule sijali wala nini. Na nikiamua nachukua ninachokitaka na kulipa silipi. Kwani utanifanyaje? Nikisema humu ndani ulikuwa unanibaka, kuna mtu mwingine ambaye anatuona? Eh? Wewe tumeongea maneno mengi sana tena usinitukane katika duka lako. Naona kwamba huduma kwa wateja yenyewe ovyo. Sijui wamekutoa wapi wewe. Sijui kijiji cha kale kile, sijui kijiji cha mwisho kule. We kaka, mimi nimeuliza bei za hapa vipi? Mbona bei za hapa zimechangamka hivyo? Mimi nimezoea bei zilizolala huko kwetu, na wala hata sinunui kitu chochote kwa sababu hela niliyokuwa nayo hakuna kitu inachotosha. Labda kama unanipatia hivyo vifaa mimi niondoke navyo eh? Alafu baadaye jioni tutajuana. Lakini kwa wewe ulivyo kakangu, sifikiri. Haya, niambie. Unanisaidiaje sasa? Nataka mafuta, unga robo, sijaona huku kama mnapima robo. Nataka sijui mayai, naenda kupika ugali na mayai mie. Ugali na mayai waujua? Najua kabisa haujui wewe. Nipatie na maziwa mtindi. Nikipiga na maziwa mtindi nimeshapiga ugali wangu na mayai, yale mayai nimeyakanga na nyanya, kitunguu, nikaweka kitunguu swaumu, nikaweka na vidude dude vingine vikorombwezo, basi kaugali kana ingia.
Kaka, unga robo unao ama hauna? Na unga robo huo unauza bei gani?
Naomba uondoke. Fanya uondoke haraka sana kwa sababu mimi mwenyewe nishakuchoka. Hakuna hiyo bidhaa ambayo unaitaka hapa. Hatuuzi unga robo. Sijui robo, sijui robo. Ni robo inaitwa. Hatuuzi hapa. Sasa unaweza ukajikataa. Nenda zako bwana. Ha? Mtu mwenyewe pesa unakuja kwenye maduka ya wadosi. Hebu nenda bwana.
Yaani kaka unijui mimi. Unijui nakwambia Fatuma Kibadule unijui vizuri we, nitakujazia nyuki sasa hivi. Na hao nyuki nitakaowaleta hapa. Usifikiri nitatoka hivi hivi. Nitaondoka na kila kitu mpaka ice cream nimeziona kule. Mbobo mkubwa mkubwa nitaondoka nao kwa ajili ya matusi yako kunitukana. Kaka angalia, chunga. Sisi watu wengine nakwambia ni watu wa faida. Hatuendagi mahali tukatoka kapa. Wajishaue, hunijui vizuri. Nitasema kwanza umeniibia sasa hivi. Unafikiri mimi nakuogopa wewe? Na weupe wako huo. Sijui watu weupe mna matatizo gani, weupe wenyewe kama ubuyu. Huo weupe wenyewe unaweza ukakuta wanjaa wakati umekaa huko kwenye supermarket, una mikate, una juisi, una maziwa, una kila kitu. Lakini weupe wenyewe uliokuwa nao, weupe taranga wanjaa. Wacha niondoke zangu mie. Fatuma Kibadule sasa hivi mke wa mtu inabidi ni kidogo nijiheshimu. Ndio maana naondoka zangu. Lakini ungenikuta enzi zile zangu, nakwambia ningekuashia moto. Huo moto ambao ningekuashia we kaka, nakwambia ungezimia hapo mahali ulipo, mshenzi mkubwa we. Mwenda wazimu kabisa wewe. Ha? Vipi?
Bwana Paul, karibu sana. Nimekuita hapa kwa sababu nina mazungumzo na wewe. Nataka nibadilishe wosia wangu. Nataka niwakabidhi watoto wangu wote mali zangu. Na pia nataka niweke vitu sawa kabisa ili baadaye kesho na kesho kutwa ndugu zangu wasije wakawasumbua. Naona ndugu zangu wengine wameanza sasa kuwasumbua hata kabla hawajajua mimi nimeandika wosia wa aina gani. Kwa hiyo nataka niweke mambo sawa kwa sababu zipo familia nyingi huwaga zinateseka sana baada ya baba na mama yao kuondoka duniani. Wakati mwingine baba tu akiondoka wanakuwa wanateseka kutokana na zile mali ambazo aliziacha baba. Ndugu wenye tamaa kali na uchungu mwingi wa mali kuliko hata watoto wenyewe wanaanza kuwadhulumu watoto. Nami sitaki hicho kitokee kwa watoto wangu. Japo ni watu wazima, lakini nawajua namna ambavyo walivyo. Ni sawa Bwana Joseph, wewe ulitaka tufanye nini Bwana Joseph? Ama ni nini ambacho ungependa nikibadilishe katika usia wako ule wa mara ya kwanza? Kwa sababu nikikumbuka vizuri, usia wa mara ya kwanza ulikuwa umesema 40% ya mali zako ziende kwa watoto yatima, alafu 60%, 30 apewe mtoto wako Marco na 30 apewe Sharon. Na kwenye upande wa kampuni ulisema kwamba kampuni isimamiwe na watoto wako wote wawili, na watakapoamua kufanya la kufanya ni lazima washirikishane wote wawili. Ni kitu gani tena ambacho unataka nikibadilishe katika wosia wako ule wa mara ya kwanza? Labda ungenifafanulia zaidi niweze kujua ni nini ambacho unataka, kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kukutekelezea tu azma yako. Ni kweli kabisa Bwana Paul, unakumbuka vizuri kabisa, na nikiangalia hapo umesema kwa uzuri kabisa, lakini yuko binti yangu ambaye anaitwa Sara, ni mwanangu, naye nataka aingie katika wosia wangu kwa sababu nataka 30% ya mali zangu ziende kwa watoto yatima. Tukishawapatia watoto yatima 30%, 70% ziende kwa watoto wangu. Kampuni yangu hii pamoja na pesa zangu zote nilizowekeza ndani na nje ya nchi, watamiliki watoto wangu wote watatu sawa kwa sawa. Kwa upande wa ndugu zangu, hakuna ndugu hata mmoja ambaye namwachia chochote. Nataka hayo maelezo uyaandike hivyo. Nilikuwa nimemwandika dada yangu, ulisahau, lakini dada yangu nataka utoe, simtaki, na ubadilishe pale, sawa? Ndio hilo tu ambalo nimekuitia mwanasheria. Nadhani utalitekeleza kwa weledi mkubwa kabisa, na ukishabadilisha ni vizuri ukaniletea niweze kusaini, ili kesho na kesho kutwa wasije wakasema kwamba dada yao amewazunguka, kwa sababu huyu mtoto wangu wa kwanza ambaye nilimzaa huko naona anapigwa vita sana, na siko tayari kumwacha hivyo tu. Na nimesahau pia, nataka mjukuu wangu awe kwenye usia. Ngoja niandike vizuri, alafu nitakutumia through email, utaipitia ili ukabadilishe Then uniletee mimi nije nisaini. Bwana Paul, nadhani sijakusumbua sana, si ndio? Hapana bwana, hujanisumbua bwana Joseph. Unajua hii ndio kazi yangu ambayo ninaifanya, na sawa, mimi nitafanya kama ambavyo unataka. Panga hao watu ambao unataka wawepo katika wosia wako, alafu mimi nitakwenda kubadilisha wosia wako, then nitakuletea ili uweze kupiga sign na niweze kuhifadhi huo wosia wako, ili kesho na kesho kutwa kikitokea kitu chochote, unajua sisi bwana, hakuna anayejua kesho yake. Mwenyezi Mungu ametuleta na anatuondoa kwa mapenzi yake. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi kabisa. Kesho na kesho kutwa yasije akatokea mambo mengine.
Walitaka kumuua kaka yangu. Ngoja niende huko nikamwelezee kaka yangu namna ambavyo walitaka kumuua. Yaani Joyce, siwezi kukubali kaka yangu auawe. Oh, yaani nikifika pale nitalia, nitalia mpaka taamini kweli walitaka kumuua. Yaani sitokubali kabisa wanifanyie mchezo. Nimechoka jamani, nimechoka. Oh. Hivi watu wakinisikia huko barabarani si watasema sasa nimekuwa mwanga. Wacha nifike pale ofisini ndo niweze kulia vizuri. Manake walitaka kumuua Joseph. Na nitawabebesha mzigo, hawawezi wakaniua na njaa. Nimesikia Joseph amerudi. Wacha niende na kibwagizo.
Mbona siku hizi upigi simu eh? Ama tayari umeshaanza kunizunguka, umepata mwanaume mwingine. Wakati wote uwaga unanipigia simu eh? Unanipigia simu asubuhi, unanipigia simu saa 6, unanipigia simu jioni, unakuwa unaniuliza hata kama sijibu ndio nazikuta simu zako na nakuta meseji zako. Mbona haujanipigia simu siku mbili hizi? Umepata mtu mwingine, si ndio? Alafu unataka kunizunguka zunguka mimi Jerry, unaniona kama mi Jerry mjinga, si ndio? Eh? Manake Zawadi, sikuelewi. Unajua mimi ndo mpenzi wako na kila wakati unanidanganya kwamba unanipenda, unanipenda kuliko kitu chochote. Sasa hivi umepata mtu mwingine, unaniona kama Jerry mshenzi, mpumbavu. Unafikiri habari zako sina. Tokea umekipata kazi huko kwenye kile kikampuni cha Joseph Enterprise, unajiona sasa umekuwa mbosi eh, si ndio? Unataka nikuache na unajua kabisa wewe huwezi kuishi bila mimi, si ndio? Nakuuliza wewe mwanamke, mbona nitumbulia?
Vipi tena bwana? Usipofuata unakuja mwenyewe, unakuja kuuliza, si ndio? Ulitaka nikupige simu we babangu mzazi, mamangu mzazi ama ndugu yangu? Sikiliza nikwambie, kitambo cha nyuma Zawadi ndo nilikuwa nalia. Upo kama Jerry unategemea bado mimi Zawadi nitakaa chini na kuanza kulia, kuanza kukufikiria wewe? Jerry umepotea my dear, umepotea kwa sababu mimi sina muda wa kukaa chini na kuanza kukufikiria. Kwanza nakufikiria kwa sababu gani? Wewe ni nani? Navuta pumzi yako. Jerry, umeniumiza sana. Wakati mwingine nakutumia ujumbe kwenye simu yako, ulikuwa unahangaika unasoma. Si ulikuwa unasoma unauacha unapiga tiki kabisa na uona huu umepiga tiki tena mbili za blue na unaacha, unakuja kunijibu baada ya siku mbili. Ulifikiri sina moyo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Kabla hujaamua kuniacha, nilishakuacha kitambo. Naomba uwe na taarifa hiyo. Nilishakuacha kitambo. Na hicho kiberiti ambacho unakitikisa, babu we, njiti kwangu zimejaa. Labda nikuulize kwako. Vipi? Mbona umerudi? Eh? Wewe si una mtu wako wewe? Ah, kumbe uliniona mimi fala eh? Mimi sijielewi eh? Ah, wacha nikwambie. Zawadi, nilikupenda ndani ya moyo wangu. Niliamua kwa vyovyote vile kulipigania penzi letu. Nilijaribu kukupigia simu na wakati mwingine uliniambia uko bize kazini, si ndio? Ah, ama sio wewe? Usiku wa manane nilikupigia simu, ulikuwa unakata na kuzima kabisa. Unapitisha siku 3 ama 4 hauzungumzi na mimi, unaniambia uko bize, ukiwa na nafasi utanipigia. Ulikuwa unanipigia ni mpaka mwenyewe ninunue vocha yangu nikupigie. Vocha ya kwangu nakupigia, kuzungumza utaki kuzungumza na mimi. Nikiongea kitu kidogo unaniambia na lalama too much. Ah, sasa hivi nakuuma. Kama unasubiri nikupigie simu, utasubiri forever sweetheart.
Naona sasa unapata kiburi, si ndio? Yaani mimi unanijibu hivyo majibu Jerry? Hivi unafikiri unaweza ukapata mwanaume handsome boy kama mimi Jerry? Mimi nilikuvumilia tu Zawadi, wewe haukuwa type yangu.
Nilitembea na wewe, mtu mwenyewe tu kaa gogo, sijui vitu gani wewe, hata ueleweki. Utaniambia nini mimi? Eh? Una nini yani cha kunitishia kiasi hiki? Eh? Unavaa tu nguo hizo, mtu anakuona mzuri, kumbe takataka tu kama takataka nyingine. Unataka kuniambia kitu gani? Eh? Eti unasema nini? Nikuulize. Sikiliza nikwambie wewe, we mtoto wa kike tu, huna mahali ambapo unaweza ukaniambia mimi kimepanda kimeshuka. Mimi najua hata ndotoni kwako unaniwaza. Najua huwezi kuishi bila mimi wewe Zawadi, na kujua vizuri. Na kama unajidanganya, wacha Jerry niondoke. Utanitafuta ukilia tena na makamasi yakiwa yamekujaa kwenye pua, na wala sitokuonea huruma, shenzi.
Jerry, ulininyanyasa sana katika masuala ya mapenzi. Ulinionea sana. Uliniona kama takataka. Uliniona kama kinyago. Wacha nikwambie, kinyago ulichokichonga mwenyewe sasa kinakutisha. Ni bora ukaondoka. Sina mpango na wewe, na wala kwa uwensamu upi uliokuwa nao eh? Umekaa tu hapa, mara una matatizo haya, mara unipige kizinga hiki. Hiyo hela yangu si bora nikakae mahali nile basi ni enjoy maisha. Jerry, Jerry my dear, ah? Utaniona Zawadi hivi hivi, na nakuhakikishia, najijua ni mrembo, tena mrembo kupita maelezo. Nitapata wa kwangu wa moyo wa ubani, atakayenijali, atakayenipenda na atakayenitunza. Wewe kaka, unaweza ukaenda. Unategemea nifanye nini? Nijiue? Hey, utasubiri sana. Unategemea nikonde kwa sababu yako? Hey, hata kwa Mungu nikifika nitapata fimbo za ziada. Hebu nenda bwana we, toka. Hey, Amina, yaani nimekumisi sijui hata nikwambiaje. Amina, nakwambia mambo mengi yametokea, wewe uko huku ndani, bora hata uko huku ndani. Amina, vipi unaendeleaje ndugu yangu? Yule ambaye alikuwa anakupigaga pigaga yule bouncer, mbona amekaa kule ametulia? Ama siku hizi amekusamehe? Tuachane na hayo, hicho sio kilichonileta. Amina, unajua Kimbaba ameolewa. Kimbaba ameolewa na yule bilionia wangu. Yaani Kimbaba ameondoka. Yaani huyo nimemuona Kimbaba huyo. Kimbaba huyo ameondoka. Yesu. Nakwambia nilitoa macho pale kwenye harusi. Nikaangalia huku na huku, yaani gubi la machozi lilinibana. Nisianze kulia ni nini? Yaani nikageuza sherehe ya watu ni msiba. Yaani nikimwangalia yule bilionia wangu Jerry ameondoka. Yesu, nilitamani yani ardhi pasuke niingie huko. Amina, leo nimekuja tu nikwambie. Yaani nilimpenda huyo Jerry, nakwambia. Nilimpenda na moyo wangu wote. Yaani nilikuwa nikimuona Jerry hivi, Jerry, yaani nasikia tu malavulavu yanatoka huku moyoni, yanakimbia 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 kwa Jerry, badala akimbie sasa ashikamane nayo, kumbe kwa Jerry akawa yanatoka. Yesu, Amina. Hivi wewe takataka, bado hujaacha hizo akili zako za kichuro eh? Wewe Kimbaba ameolewa, Kimbaba. Wewe mwenzako unamuita Kimbaba na ameolewa. Wewe kimama, nani ambaye amekuoa? Sikiliza nikwambie wewe, bora kwanza hata umekuja. Nilikuwa natafuta mtu wa kumtuma huko duniani, maanake huku tuliko ni jehanamu. Nataka ukanichungulizie Dorian. Dorian nimesikia namuoa yule mtu mfupi wa ofisini, Sara. Naomba ukaniangalizie hiyo ndoa yao ni lini. Kwa sababu nimekaa huku na hara tu na hara tu tokea nimesikia. Yaani siishi kwa amani. Hata amani sina. Unategemea mimi nakaaje huko? Hebu nenda kanichunguzie huko. Hiyo ndo utakuwa umenipa taarifa nzuri kuliko taarifa zote duniani. So unanipa habari za Kimbaba Kimbaba. Kimbaba ameshaolewa, achana na Kimbaba. Nenda katafute na wewe tenga lako la nyanya uondoke nalo. Ulikuwa unataka bilionea. We ni bilionea? Eh? We ni bilionea nakuuliza. Ukipata bilionea shukuru Mungu, we mwenyewe ujiwezi. Yesu, Amina. Yaani ulivyokaa huko gerezani ndio umezidi kuwa na hasira. Sasa mimi nikamchunguza huyo Dorian, ninahusika vipi? Mbona mimi sijasikia kama bosi anataka kuolewa? Eh? Bosi si niko naye pale ofisini kila wakati. Mbona sijasikia kama anataka kuolewa? Haya, nitakufanyia hiyo kazi yako, lakini na mimi sasa unisikilize nitoe machungu yangu. Na sijakwambia hapa uanze kunitukana tukana. Mimi umesikia sijui kitu gani sijui. Mimi sijaja hapa kwa sababu ya hilo. Hebu niangalie Amina. Eti nimeambiwa labda mimi ni kijini kidogo, lakini nimekuomba hebu niangalie vizuri. Wewe ukiniona si unaniona msichana mzuri kabisa. Lakini mbona wanaume wakisogea karibu na mimi wanakimbia? Wanakimbia. Hizo mbio wanazotoka. Yaani naweza nikaongea tu na mtu mara moja, nikashangaa ameshakula kona. Sijui nina mkosi gani jamani Amina. Ama kuna mtu amenivalisha sijui, ameniwekea sijui kitu gani yani, nimepigwa zaiko langa langa sijui hata sielewi. We mwenyewe ndo zaiko langa langa. Nani akupiga zaiko langa langa hata una pesa? Sikiliza nikwambie, umesema hakuna ndoa yoyote ambayo umeisikia. Endelea kuchunguza taratibu. Alafu mimi nitakusaidia au matatizo yako mengine. Umesikia? Tunaweza sasa tukawa marafiki. Ukanisaidia na mimi nikakusaidia. Hapo unakuja kuja kidogo.